Welcome back to Life and Style Wednesday edition, Relationships Wednesday. Now, we've just had Mandate and the conversation is still going on on Twitter. That's KTN Life underscore Style. Now, to get the information super fast, use the hashtag KTN Life and Style. We are only Nisamehe and we have Vincent in studio and Pastor Chris. I can't wait to see what Vincent went through.
Yeah.
To the point of now, I've been hurt, but I'm ready to forgive and start my life afresh.
It's one of the things that I love with what we do, because you get to hear stories from different kinds of people, of various shades of life, and how they all just pull through.
Yes.
Vincent Oruka was left by his wife when he was diagnosed with a condition, acromegaly. And from then on, he has been alone. He lives alone in the house of his boss in Karen. And we just want to dig into that today.
All right.
All right. Vincent, karibu kwa Nisamehe.
Ndio.
Maisha yako yamekuwa vipi?
Sasa wakati nilimwambia niko na arthritis, ile pesa nilikuwa nayo nikaenda kwa matibabu kwa hiyo daktari. Sasa hiyo pesa pia ikaisha. Sasa wakati
Uliambiwa uko na arthritis mwaka gani huo?
inaweza kuwa miaka 4 zilipita, na hii ugonjwa yote nimemaliza nayo miaka 10 sahii.
Okay.
Sasa nikamwambia nikuje hapa Nairobi. Huyu mama akanileta hapa Nairobi, akanipatia nyumba yake mahali alikuwa amejengea wafanyakazi, akanipatia rumu moja, ndio akasema hapa ni karibu na Sultan. Akitaka kwenda Sultan akuwa karibu kuliko nyumbani ni mbali na Sultan na kuona daktari. Sasa nimekuwa nikienda kwa daktari, wakati mwingine namwambia na pia natakiwa damu apimwe, wakati mwingine namwambia nataka nipigwe picha ya MRI. Na hizo picha ikipigwa, wakati utaenda naye namwambia hiyo imepita na wakati. Wanataka ya sahi, na sasa hiyo pesa inapatikana kama hakuna.
Sasa lakini umesema ugonjwa umekuwa kama miaka 10. Kabla ya hiyo miaka 10, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanyia mama hapa Nairobi. Nilikuwa nafanya kazi ya nyumba, kupangusa boma ama kufagia ama kufyeka nyasi. Hizo kazi yote kama ikiwa gari mchafu nasafisha, ikiwa boma imekuwa chafu nasikata hizo nyasi. Hizo ndio nilikuwa nikifanya tu hiyo kazi ya boma ama house boy tuseme hivi.
Ulifanya miaka mingapi?
Sababu nimefanya miaka mingi, inaweza miaka 6 ama 7 hivi.
Okay. Ulikuwa na jamii?
Wakati hiyo nilikuwa na msichana. Msichana sasa wakati nimekuwa mgonjwa nikisindiwa hivi, sasa hakuna msichana, ameenda ametoweka. Sio ameenda akaolewa pale ingine ama siwezi kujua kama vile ameenda ama mahali ameendia.
Aliondoka lini?
Imechukua muda vile zamani kidogo, sababu inaweza kuwa miaka 5, miaka 6 hivi kutoka kuondoka kwake.
Okay. Mulikuwa na watoto? Wangapi?
Wawili.
Hao watoto wanatoshanaje?
Mmoja miaka 10 na moja ilikuwa miaka 7.
Sasa alipoondoka aliondoka na watoto ama
Alienda na watoto.
hauna uhusiano wowote na watoto sasa hivi?
Sahii sina mtoto, niko peke yangu sasa.
Okay.
Nafuatilia tu hii maneno ya ugonjwa tu, nikipona hizo yote itapatikana tu. Uzima ndio kila kitu.
Sasa ulipoanza kuugua uliambiwa nini na daktari?
Daktari aliniambia niko na arthritis. Sasa hizo madawa za arthritis nikampatiwa, lakini sasa ikakuwa bei ngumu, nikashindwa kununua hizo madawa. Ndio hapo baadaye nikakuja Nairobi sasa, nikaletwa Nairobi.
Ulikuwa wapi wakati huo?
Nilikuwa nyumbani Kisumu.
Okay.
Sasa wakati nimeletwa Nairobi, Ndio nikashikwa na ugonjwa ingine, nikaanza nilikuwa nikitapika muda ya mwezi mbili, wiki mbili. Sikuli, ni maji tu, nikikunywa natapika, nikikunywa natapika. Nikapelekwa Kenyatta, ikapimwa hiyo, nikaambiwa nina sukari. Ati hiyo sukari inafanya hiyo kazi ya kutapika. Ndio nikawekwa kwa ward ICU kwa muda ya wiki mbili, ikisafisha hiyo sukari. Nikawekewa maji, sijui maji ilikuwa na dawa ya kutoa hiyo sukari. Ndio nikaendelea namna hiyo. Baadaye wakaanza kunifanyia research ya sasa, wakasema hii mkono yangu si ya kawaida, nina ugonjwa ananisumbua. Ndio sasa wakanifanya kupima hizo vitu yote, damu, hizo picha ya MRI, hizo picha ya tumbo, picha yote ya mwili yanipigwa mpaka mkono. Ndio sasa baadaye nikatambulikana, ikajulikana kama mimi iko na growth kwa kichwa, ndio nafanya hiyo maneno, ndio nadanganya ubongo, ndio nadanganya ikitumwa mahali wanasema wamefika na kumbe hawajaenda, wako tu hapo tu. Ubongo nadanganya mwili namna hiyo, ndio nafanya hii vitu ikakuwa namna hiyo.
Sasa ilikuwa ukaambiwa uko na ugonjwa tofauti ambayo imeaffect,
Hiyo ya hata ni growth, ndio inaleta hiyo tabu kwa mwili yangu.
imeathiri vile. Okay.
Ikitolewa hiyo growth, hiyo ugonjwa yote itaisha, kila kitu itasimama, itakuwa sawa. Ndio.
Sasa ikaanza kufanya vipi? Mikono ilikuwa, umesema mikono ilikuwa sio ya kawaida. Ni kwa sababu ni kubwa.
Sinaona kama vile
Ni kubwa kuliko kawaida.
iko nono, iko pana kubwa sana hivi.
Okay. So, ilikuwa mikono peke yake ama miguu pia?
Mkono na miguu pia siko mpana tu kama vile naona hii mkono. Na hapa kichwa nakuja juu, inatakana kuwe chini hivi.
Okay.
Sasa nakuwa kubwa mrefu naenda juu.
Ni mifupa ambayo ilikuwa inakuwa zaidi ama ilikuwa ni nini?
Sasa sijui kama vile growth nini, growth inafanya, nafikiri mfupa nakuwa haraka sana. Nakuwa kubwa sana, napanuka hivi. Mkono nakuwa mzito, nakuwa kubwa.
Wakati ulikuwa hospitalini sasa, nani alikuwa anakuhudumia? Jamii ilikuwa wapi ama nani alikuwa nawe?
Yule mama alikuwa tuseme mwajiri yangu ama bosi yangu ama yule nilikuwa nikimfanyia. Ndio alinilipia hiyo pesa hiyo hospitali. Na akaniletea hata mtu kijana alikuwa tukuishi na yeye hapo sasa. Alikuwa kuniangalia, kunisaidia, kukuja kunitembelea. Kama iko jambo napeleka.
Na jamii yako ilikuwa wapi? Ndugu zako wote nyumbani?
Wote ya nyumbani. Nyumbani sasa kama hakuna mtu. Yule mtu mimi sijui kama nikiuliza hakuna majibu napatiwa. Inakuwa kama yule ama mtoto amezaliwa, msichana amezaa mtoto kwa boma yao. Alafu msichana mwenyewe akakufa kama hajaolewa. Kitu kama hiyo. Sasa hakuna mtu ananielezea, nikiuliza hakuna majibu. Ndio sasa mimi mwenyewe nimeamua kumbe mimi niko peke yangu, hakuna mzazi, hakuna ndugu. Nilizaliwa peke yangu. Na yule mwenye kuzaa mzazi ameaga, alienda kitambo amekufa.
Ulikuwa kwa jamii ya watu wangapi? Mlikuwa wangapi familia yenu?
Mimi familia yangu sikumwambia kama nilikuwa peke yangu.
Hakukuwa na watu hapo karibu ambao wangekuambia
Huyu mama ndio ako na mimi, ndio sasa angeniambia, lakini hajanielezea habari yoyote. Huyu mama ananisaidia, huyu nakuwa kama
huyu ambaye mwajiri wako huyo? Okay.
ndio niko na yeye. Ikiwa jambo yoyote tu ni yeye tu. Hata madawa, hizo vitu yote yeye ndiye anasimamia, huwa akaninunulia dawa mwisho ya mwezi. Upande ya chakula pia.
Amekuwa akifanya hivyo kwa muda upi?
Imechukua muda kutoka nikuja hapa Nairobi, nilikuwa mgonjwa.
Ananifanyia hiyo yote, pesa ya dawa, pesa ya chakula, ananipatia. Bado nakaa kwa hiyo nyumba yake.
Yuko wapi yeye mama huyo?
Komarock.
Bado uko na yeye hapo hapo tu?
Ndio, mimi iko Karen.
Lakini yeye anakaa Komarock.
Ndio.
Sasa Karen, unakaa peke yako ama unakaa na nani?
Amenipatia kijana hapo ya kunisaidia vitu dogo dogo. Kwa sababu sahii siwezi kabisa, kwa sababu macho pia imekataa kuona.
Macho haioni
Haioni.
kwa sababu ya uvimbe.
Hiyo bibi nafikiri kama ameenda akafunika sehemu ya macho.
Okay.
Kama vile naendelea kukaa ndio naendelea kukua. Kufunika hiyo.
Na kuna maumivu kwenye viungo? Kwenye viungo?
Maumivu kwa macho na kichwa wakati mwingine nasikia yakiniuma. Na miguu ndio zimekufa ngazi, haifanyi kazi. Zimekuwa mzito. Hata kukanyaga husikii kama natembea. Haifanyi kazi kabisa.
Okay. Sasa wakati ule mke wako ile ulikuwa naye alipokuacha ulisikia vipi?
Sikusikia mzuri kwa sababu ilikuwa mazoea na bibi ama mazoea na bwana, alafu bwana atoroke ama bibi. Hawezi kusikia mzuri vizuri haraka, itachukua muda. Ndio utaanza kusikia mzuri pole pole. Sikusikia mzuri. Lakini sahii sasa nimetulia kwa sababu imechukua muda. Nasema tu Mungu kama amekubali nitapata mwingine hata kama huyu amenitoroka.
Ilikuwa uchungu na ameenda na watoto.
Sasa umebaki peke yako, nilikuwa nimezoea kukaa kwa famu. Hata kama mnakaa kwa meza, mnakaa pamoja.
Ulijaribu kumwambia arudi ama ulituma mtu?
Sasa sijui mahali ako.
Alipoondoka hakuambia?
Hakusema.
Okay. Uko tayari kumsamehe? Yeah.
Nimesamehe kitambo kwa sababu mimi najua kama sijamsamea, hata mimi hakuna ile atanisamea. Mimi sina chuki na yeye, afanye tu kama vile amependa, ameona ni mzuri, hawezi kulazimisha mtu. Hiyo maoni yake mwenyewe.
Na watoto je, ungependa
Hiyo baadaye baadaye ni kupona. Saa hii hata nikikuwa nao, kuna usaidizi nitampatia.
lakini kuwaona, kuongea nao? Wako na miaka mingapi sasa?
Labda miaka 5.
Huyo ni mdogo huyo ama ni mkubwa?
Mmoja iko na miaka 7, mmoja iko na miaka 5.
Kwa hivyo wewe maisha yako ni kama maisha yako yote umeishi kwa upweke tu, peke yako tu hivyo.
Saa hii sasa niko peke yangu.
Lakini hauna uchungu na mtu yeyote.
Sina chuki na yoyote. Nimewachia tu hao tu. Nimesamea tu wote wote wote. Hakuna ile nimemsikilia.
Lakini kwa saa hizi unatafuta usaidizi
Ndio.
kuhusiana na
Matibabu. Ndio.
hebu tueleze kidogo kuhusu matibabu yako, mahitaji.
Matibabu kuondoa hii growth kwa kichwa, kwa sababu hii growth ikiondolewa ndio hizi magonjwa zote itaondoka. Nilimwambia hiyo growth imetokana na hiyo, ndio imeleta hizo magonjwa zote mimi iko nayo, kuanzia miguu mpaka macho, mikono na hii ya sukari, ndio imesababisha hiyo shida. Ndio.
Sasa uliambiwa matibabu yatafanyiwa wapi?
Matibabu nilimwambia nitapelekwa Kenyatta ama Kigabe. Sasa hapo ndio pesa hakuna ya kufanya hiyo. Huyo mama peke yake alisema ni ngumu, hiyo pesa ni mingi kwa sababu ya growth. Yeye peke yake inakuwa ngumu, yeye pia ana mahitaji yake, natakana pia afanye.
Walikuwa wanatafuta kiasi gani?
Na saa sijui inaweza kuwa 400,000. Kama hiyo 400 itasaidia. Na sasa ile tabaki itaongeza.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa watu kama wewe, kuna wengine ambao wameachwa sehemu yoyote, utawaambia ili waendelee na maisha wafanye vipi?
Afunge tu roho, asikuwe na hasira. Ikiwa mgonjwa, usikuwe na hasira. Saa yote ukisikia watu wakiongea, unaona kama watu wanakusengenya. Na ikikuwa namna hiyo, utakuwa na pressure mingi, hata huwezi kumaliza hata mwezi moja. Utakufa haraka sana, kwa sababu saa yote unafikiria tu fulani amenichukia.
Kuna watu ambao ama ulikuwa unawajua kama marafiki kabla ugonjwa ukuje?
Kuna watu nimeona, tuseme mtu mmoja niliona alikuwa na ukimwi, akakufa, ndio nikasema hii sasa hakuna maana ya ukuwe na chuki na mtu yoyote. Ujilinde, hata kama una bibi usichunge, anajichunga mwenyewe. Maneno yenu mnaongea tu, ajue kama vile iko ugonjwa hapa nje. Hata ikitembea tembee kama najua iko ugonjwa. Asikuchukia ati fulani bwana yangu sio mtu mzuri, bibi yangu ni mtu mbaya. Hapo hataishi, atadidimia haraka sana.
Watoto wako sasa, popote walipo, huenda ikawa wanakuona sasa hivi kwa runinga.
Ndio,
Wewe hujui wako wapi, lakini huenda ikawa wanakuona.
wananiona.
Ungependa kuambia vipi?
Na nasema tu wasikufe moyo, mimi bado iko mzima. Mungu akinijalia na Mungu akawajalia, tukikuwa wazima wote, pengine tutakuwa pamoja tena. Nikikuwa mzima mzuri, kwa sababu sahii sina uwezo yoyote. Hata wakikuja hakuna kama vile nitawasaidia. Naongeza tu tabu kwa tabu.
Kwa hivyo saizi hungependa wakuje kwako kwa sababu unaona huna uwezo.
Hata wakikuja watakuwa wakilia tu, watasikia vibaya ati fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi. Kuna watu wengine mawazo yao, mtu akikuwa mgonjwa naona tu kama nimerogwa.
Watu wamesema vipi kuhusu ugonjwa wako huo?
Sasa watu ninaongea nao sana sana ni madaktari, na wengi wa watu wanasema nitapona, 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 itaisha, nitapona kupitia kwa Mungu, kwa mkono ya Bwana nitapona tu vizuri. Hiyo ni majaribio tu.
Hapo ndio vile unapata nguvu ya kuishi kila siku, kwa sababu una matumaini kuwa utapona.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo juu ya matumaini hayo hauna uchungu wowote kwa yale ambayo umepitia sasa.
Kwa roho yangu hakuna, sijuti, nimeweka tu bidii tu kuomba tu. Asubuhi nikiamka, jioni nikienda kulala, namshukuru tu asanti kwa kazi yake amenifanyia. Amenilinda nimefika asubuhi. Asanti sana, amenilinda nimefika jioni. Huwa naomba namna hiyo kila siku.
Okay. Wale ambao ulikuwa nao marafiki hapo awali walienda wapi? Kwa sababu kabla ugonjwa ukiwa unafanya kazi, haukuwa na marafiki wowote?
Ndio. Nilikuwa nao lakini wengi wao wametoroka. Kuna marafiki tu wakati anapatia kitu ya kulamba ama kukula ndio rafiki yako. Wakati amekosa hiyo sasa rafiki imeisha. Inakuwa sasa masengenyo. Na hiyo mimi sisikilii kama kitu mbaya. Ili walisema wenye kudharau siku moja watakusalamia tu na heshima. Ndio sasa hapo ndio mimi nimesikilia tu. Hati kuwa mtu ananidharau. Mimi sijachukia huyo mtu, aendelee tu na hiyo madharau yake. Hata mimi siku moja nitakuwa tu mzuri, nitakuwa tu kama yeye.
Okay.
Ndio.
Mwikali.
Nimesikiza story ya Vincent and Vincent, hao watu wenye walikukosea, Umewasamehea saizi ama bado umesema tu wao wakae kwenye wako, ama uko ready wakikuja kukuomba msamaha?
Ndio. Sina chuki na hawa, hata wajakuja wakiniomba tayari nimewachia hiyo yote. Mungu tu amsamehe, aondolee hizo dhambi zao, aongeze kusafisha moyo zao, akuwe safi, wache kuchukia wenzao.
Okay.
Ndio, kwa sababu leo ni mimi, kesho ni wewe ama ni yeye, na hawajui kitu kama hiyo.
Ukweli.
Siku utashikwa ndio sasa naweza kusema ningejua, ningejua, na sasa ningejua na tayari amefanyika. Sasa hiyo mzigo nakuwa yako na ngumu kuondoa.
Ukweli kabisa. Na familia inakupatia motisha wa kuendelea na kukusaidia, pengine kukuencourage.
Ndio. Huyu mama
Okay.
ananisaidia kwa kila jambo.
All right.
Siwezi kusema yeye ni mtu mbaya. Amenisaidia hata singefika leo, ingekuwa yeye hakuna, ningekufa kitambo.
Hata wale watu ulikuwa unafikiria ndio msingi kwa maisha yako waliondoka na ukapatiwa msingi ingine, mtu mwingine wa kukushikilia mkono.
Ndio, ndio. Sasa nimejua sasa fulani sio rafiki yangu. Fulani alikuwa rafiki yangu kwa sababu nilikuwa na kitu ya kukula. Sasa sasa sina kitu ya kukula, nimekwama. Sasa hakuna rafiki. Sasa ni masengenyo.
Na ukipata matibabu alafu upone, ungependa kufanya nini?
Nitafunga kuku.
Okay.
Hizo kuku ikiendelea, kama nina uwezo ya pesa, nitafungua hoteli kidogo tu ya kusaidia shilingi 20 kwa siku ya kukula. Hiyo ndio mawazo. Sasa kama vile pesa kama nayo nikiongezeka, ndio mawazo pia naongezeka, nasema sasa nifanye hii, nifanye hii, nifanye hii. Na kama bado hakuna hiyo kidogo, hiyo kuku atanisaidia tu.
Kweli kabisa. Lakini leo venye umekuja kuongelelea maneno yako na maisha yako hapa kwa show Nisamehe, umewatia moto watu wengi sana huko nje.
Ndio, ndio, ndio,
Umewaonyesha tukifikiria umefika mwisho, Mungu ndio ana mpango yako kubwa zaidi.
ndio,
Mwisho wako si mwisho wa Mungu, si ndio?
ndio, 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 ndio,
Na maisha inaendelea, tunajipatia nguvu kila siku. Haya, sawa sawa. Asante sana Vincent.
Tunashukuru kwamba umekuja.
ndio,
Na wewe ni mtu mwenye nguvu sana,
ndio,
Kweli.
kwa sababu umekaa maisha peke yako, hauna jamii, hauna watu karibu na wewe, lakini bado hauna uchungu wowote,
ndio. Sikufi roho.
ukufi roho.
Ikikuwa na mawazo mingi utaenda kabisa.
It's very encouraging.
Sawa. Najua kuna watu ambao wameguzwa kule na watakuja kutafuta jinsi ya kukusaidia, lakini mimi nataka nikubariki, nikuombee, kama utakubali.
Ndio, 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 ndio.
Haya, nataka nikuombee. Father, in the name of Jesus Christ, I pray for Vincent. There is no need that is bigger than your supply. And so I ask that the mountain before him of the money be released in the name of Jesus Christ. I pray for health and wellness from the top of his head to the soles of his feet. Bless him. The life he has on the inside of him, let him flow. Let it flow through him and around him. In Jesus' name.
Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen.
Haya. Barikiwa sana.
Asante.
Now that has been Nisamehe, always moving, always encouraging, always motivating you to become a better person and to even know at what point do I forgive, at what point do I move on, and at what point do I come out and tell your story. We encourage you to take this chance, take this platform to come out here and share your story with us. It's very easy. lifeandstyle@standardmedia.co.ke. That is the email address to send that story to us. You can hit us up on our WhatsApp number, 0700574747. Instagram, on Twitter at KTN Life underscore style, on Facebook, KTN Life and Style, SMS us 22840. That has been Nisamehe. Keep the conversation going. If you'd like to assist Vincent, those are the platforms to use as well. And of course, we will be right back after this commercial break. We'll be back with Chris Olukusa on Style My Wife, Style My Hubby. Don't go too far.
Is this him day to day?
Yeah, that's what he is.
Eh, day to day? Eh.
He wears like that all the time.
All the time.
Yes.
Utajitetea ukiwa upande gani?